Tell God I thank you for making me the way I am. Tell God that.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ninyi wadada, ukitaka upate mwanaume mzuri chagua mfupi.
So also you girls, when you're looking for a man, find a short man.
Wanaume wanajua kupenda kweli kweli.
They are the men who know how to love very much.
Kama ninadanganya muulize Darusi hapa amefika.
If you think I'm lying, ask Sister Lucy there. She's going to tell you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa hivi. Sasa hivi limekuwa limama likubwa kwa sababu ya upendo anaoonyesha. Haleluya.
I was really thin, but now because of love, I'm so very huge.
Lakini haina shida, ukipenda kina Goliati nao ni vizuri pia.
But it's not a problem. If you want to love a Goliath, it's okay. Go for the Goliath and the giant.
Penda kina Daudi tu.
The likes of David.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Ukweli ni kwamba siku ya leo ni siku ya Roho Mtakatifu.
The truth is that today is the day of the Holy Spirit.
Saa 11 ya leo nilikuwa nimeshaandaa somo kwamba nitasema na watoto wa Mungu jambo hili.
At 5 a.m. this morning, I had already prepared a lesson that I was going to discuss with the people of God.
Lakini pia kufika saa 2 asubuhi nikamwambia mke wangu, nasikia niende chumbani nitulie, kuna kitu Roho wa Bwana anataka aongee na mimi.
But by 8 a.m. in the morning, I told my wife I'm going to go inside my room and think there's something that God wants to talk to me about.
Roho wa Mungu akanipa maandiko mawili, alafu akaniambia unene juu ya mambo haya, lakini nakuongezea tena maandiko mawili na hayo yagusie pia.
The Holy Spirit gave me two things to talk about. Then he said, I'm going to give you this in addition to talk about.
Sasa nikwambie leo,
Now, let me tell you today.
mwambie jirani yako leo
Tell your neighbor today is your day.
ni leo yako. Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie leo ni leo yako.
Tell them today is your day.
Mwambie, mwambie, mwambie leo ni leo yako.
Tell them, tell them. Tell them today is your day.
Amen.
Amen.
Kuna neno moja nilikuwa nalitafakari wakati mchungaji alikuwa anahubiri wiki 2 zimepita.
There is one word that I was contemplating on when one of the words that Pastor talked about a few weeks ago.
Akauliza swali, Yesu akija wangapi wanasema mimi wana uhakika mimi nitaenda?
He asked the question, if Jesus comes today, how many know that they are truly going to go?
Aliuliza swali. Mnakumbuka siku hiyo eh?
You remember that?
Kama nakumbuka watu wangapi walinyoosha mikono?
If you remember, how many people raised their hands?
Mimi siulizi, ameshauliza.
I'm not asking. He asked.
Mnakumbuka watu wangapi walinyoosha mikono?
Do you know how many people raised their hands?
Walikuwa wangapi?
How many were they?
Wawili.
Only two people.
Walionyoshaga wawili.
Only two people raised their hands.
Mimi watu wa Mungu sikuchukulia lile swali kawaida.
But I did not take that thing for granted.
Hata nilipofika nyumbani nilikuwa natafakari, wanani wana uhakika wa kwenda mbinguni? Kanisa lote watu wawili. Why that?
Even when I went back home, I went and thought about it, and I was like, how many people in the church are going to heaven? Only two?
Alafu nikaona hata watu walikuwa hata wajali tu, mimi sitaenda, sina uhakika.
And I saw that people really didn't care. They were like, I'm not going to go.
Watu wa Mungu, ukisahau tunakwenda mbinguni, hakuna maana ya kuja kanisani.
If you forget that we're going to heaven, there's no need to come to church.
Na kama habari za kwenda mbinguni hauna uhakika, maana yake hautaenda, kwa sababu hakuna kubahatisha kwenda mbinguni.
And if you do not have the confirmation that you're going to heaven, then there is nothing about coming to church.
Kila anayekwenda mbinguni anajua nitaenda.
Everybody who goes to heaven knows that they will go to heaven.
Na kama huna uhakika wa kwenda, maana yake utaenda motoni.
And if you don't have the confirmation, that means that you're going to hell.
Point entre.
That's it. Full stop.
Kuokoka ni neema, yes.
Getting saved is
Is the grace.
a grace, yeah.
Ila kwenda mbinguni sio neema tena.
But going to heaven is not a grace.
Ni ile nguvu yako ya kumtafuta Yesu.
It's your strength of looking for Jesus.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Hallelujah.
Sasa sitauliza wangapi wataenda mbinguni, sitauliza.
So I'm not going to ask how many are going to heaven.
Nataka niulize hivi, wangapi wanapenda kwenda mbinguni?
But I'm going to ask how many want to go to heaven?
Amen. Haleluya.
Amen.
Yes. Simeelewa swali.
Now you understood the question, right?
Wangapi wangependa kwenda mbinguni pamoja na Mackenzie? Na mimi nataka niende na hao jamaa.
How many would like to go to heaven with Mackenzie?
Nyosha mkono juu.
Just raise your hand.
Sasa
Now,
ndio maana nimesema leo ni siku ya Bwana.
that's why I say this is your day.
Kwenda mbinguni ni kupenda.
Going to heaven is your will.
Alafu unakitafuta unachokipenda.
And then you look for what you want.
Na Mungu ameshatupa kanuni ya kwenda mbinguni.
And God has given us directions to go to heaven.
Ni swala la wewe kwenda na kanuni ile, na mbinguni unafanyaje? Unaenda.
So it's up to you to use those directions to go to heaven.
Sio uitwe mchungaji, hapana.
It's not being called a pastor, no.
Sio kuitwa mwalimu Mackenzie, hapana.
It's not being called Teacher Mackenzie, no.
Haleluya, haleluya, Basi. Tusome kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 12.
Let's read in the book of Matthew chapter 11, verse 12.
Neno la Mungu linasema,
And the word of God says this.
tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka. Wamesema neema, wapatikana kwa neema.
Did you hear the word grace in there?
Pastor Paulo amesema ufalme wa Mungu unapatikana kwa neema.
Hapana, kwa kupigana
Kwa nguvu, hebu sema kwa nguvu.
By strength.
Hebu simama kwanza.
Let's stand up.
Simama.
Let's stand up.
Hivi ukitaka uonyeshe mtu yuko mbele yako nina nguvu mimi, unafanyaje?
If you want to show the person next to you that you're strong, what do you do?
Umuonyeshe nina nguvu. Mimi hata kama ni mdogo lakini navimba kidogo na nifanya kuvimba kidogo.
Even if I'm very small, I can show you that I'm strong, right?
Haleluya.
Hallelujah.
Kaa kidogo.
Just sit down.
Haya, nilitaka unionyeshe unavyovimba kuonyesha mtu nina nguvu mimi.
Sit down. I wanted you to show me the way you fill up your body to show that you are strong.
Ila wengine hata kumove.
But others even moving, they could not even move.
Watu wa Mungu, neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu wapatikana kwa wenye nguvu.
People of God, the word of God says, the kingdom of God is seen by those ones who are courageous or strong.
Na tunapambana hivi ili tuone ufalme wa nani?
And we struggle to see that kingdom of God.
Swali unalotakiwa kujiuliza, kama ufalme wa Mungu unapatikana kwa wenye nguvu,
The question is that if the kingdom of God is seen by those ones who are strong,
je, ninayo nguvu?
do I have the strength?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu kama hauna nguvu, maana yake ufalme wa Mungu hautaupata.
If you don't have the strength, that means that you will not see the kingdom of God.
Je, nguvu ninayo?
Do I have the strength?
Kwa hiyo kama huna nguvu, maana yake ufalme wa Mungu hautaupata.
So if you don't have the strength, that means you won't see the kingdom of God.
Wangapi wananielewa mpaka hapo?
How many understand me there?
Neno la Mungu ndilo linasema.
The word of God says that.
Some kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Let's read in the book of Acts chapter 1 verse 8.
Haleluya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, neno la Mungu linasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Uyahudi, Samaria na hata mwisho wa nchi.
But you shall receive power when the Holy Spirit has come upon you, and you shall be my witnesses, both in Jerusalem and in all Judea and Samaria, and even the remotest part of the earth.
Mtapokea nguvu.
Amen.
Okay, nimepata majibu.
I got the answers.
Kumbe sio nguvu za kwenda kwenye gym.
So it's not the power going to the gym.
Siku moja nikakutana na mdada wa hili kanisa, sitasema jina lake,
Someday I met a girl from this church. I'm not going to mention her name.
pale Mumford pale.
In Mudford.
Nikaona ana begi kubwa amebeba hili begi kubwa hili.
She had a big bag she was carrying on her
Alafu limeandikwa Good Life.
bag. And it was written that good life.
Good Life. Nikamwambia dada,
I asked her, sister, oh, why you so busy with this?
niko busy sana kulikoni?
Where are you going?
Sema naenda gym.
She said, I'm going to the gym.
Hey, mama unaenda kwa gym wewe?
Are you going to the gym?
Unataka nini?
What do you want?
Kupungua ama kuna nini kingine?
What do you want from there? Getting thinner or getting bigger? What are you getting from?
Sema nataka kujiana.
I
Yes.
want to build my body.
Hata kama ni mwanamke, mtu akinijia vibaya namnyanyua naweka pale pembeni.
So even if I'm a girl and someone comes to me playing with me, I'll just lift them up and throw away.
Sema kanisani tuko sawa.
So in the church, we are really sharp, right?
Anatafuta nguvu.
She's looking for the strength.
Nguvu ambayo Biblia inasema
The strength the Bible is talking about, not going to the gym, Chanel.
usiende gym Chanel. Kwa hiyo nguvu ya mbinguni
So it's the strength of heaven.
sio ile ya kunyanyua vyuma,
It's not the strength of lifting metals.
sio ile ya kuwa na kifua kipana,
It's not the strength of building your chest.
ni nguvu ya Roho Mtakatifu.
It's the strength of the Holy Spirit.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Hii ina maana ya kwamba
This means that
kama neno nasema wenye nguvu ndio watakaouteka ufalme wa Mungu,
if the Bible says it's only the strong ones who will enter the kingdom of God,
maana yake tunahitaji kuwa na nguvu,
that means that we have to be strong.
na hii nguvu ni Roho Mtakatifu.
And this strength is the Holy Spirit.
Kwa lugha nyingine ni kwamba
In other words, it means
kama hauna Roho Mtakatifu
if you don't have the Holy Spirit, you will never go to heaven.
hautaenda mbinguni. Swali ndio linakuja tena la pili.
The second question comes then.
Je, ninaye Roho Mtakatifu?
Do I have the Holy Spirit?
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Sio kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Neema, mnanielewa?
Neema, do you understand me?
Hakuna Neema huko kanisani.
No, Neema here?
Mama Neema. Kumbe tunakuitaga Mama Neema ila ndio jina lako Neema.
Mama Neema. We call you Mama Neema, but your name is Neema.
Ah. Nikafikiri una binti Neema, sasa tunaita Mama Neema.
I thought you have a daughter called Neema, but apparently you are Neema.
Watu wa Mungu mbinguni hakutaenda mtu ambaye hana Roho Mtakatifu.
In heaven, no one will go there with no Holy Spirit.
Kwa maana hapa duniani tunavyo vita vinavyohitaji nguvu.
Because in this world we have wars that require that power.
Na hiyo nguvu inayotupa kushinda vita vya hapa duniani ni Roho Mtakatifu.
And the power that can suppress the wars of this world is the power of the Holy Spirit.
Nikiuliza wangapi wanaye Roho Mtakatifu, wengine watajikuna nywele, sitauliza.
If I ask how many people have the Holy Spirit, some people are just going to scratch their heads. I'm not going to ask you for that reason, but I'm going to tell you.
Sitauliza. Lakini nitakwambia utajuaje kama una Roho Mtakatifu.
How will you know that you have the Holy Spirit?
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Na hili ndilo somo letu la leo.
This is our time, our lesson today.
Sasa andika hapo, nitajuaje kama nina Roho Mtakatifu?
Now write down. How will I know that I have the Holy Spirit?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Watu wa Mungu mtanisamea, Pastor
People of God, you're going to forgive me, Pastor Paul.
Paulo akija kuhubiri, yani vya kwake anakutia moyo.
When Pastor Paul comes here,
Ukaona, unaona kabisa Pastor Paul akihubiri, naweza nikanunua hata ndege hapa leo. Anakupa tumaini, unaona kumbe hata ndege inawezekana.
he encourages you, he gives you hope, and you feel like you're gonna
Mungu alimpa hiyo neema hiyo. Haleluya, haleluya.
you can even buy a plane, but may God give him that grace.
Lakini pia Pastor Lunda akisimama,
But when Pastor Lund also stands up, if you are going to die tonight,
hata kama ungekufa jioni, anaweza akakuhubiria neno ukaona nina miaka yangu 7,000 hapo mbele na.
he may preach you and then you feel like, oh, maybe I have 7,000 years to live again.
Haleluya. Mungu amempa neema ile ya
Hallelujah. God gave him the grace of comforting people.
kufariji na ukaona kabisa ni baba. Haleluya. Ni neema Mungu amempa, ni kipawa.
It's a grace God gave him.
Na Mungu amempa neno lile la kubembeleza.
And God gave him that grace of comforting people.
Lakini nahisi na mimi nimepewa kitu cha twende kwa Baba.
But I was also given another thing.
Nikukumbushe. Haleluya, haleluya, haleluya.
People, right?
Nahisi na mimi nimepewa kitu cha kukumbusha. Tunaenda, tunaenda.
I was given a
Usisahau tunaenda mbinguni. Haleluya.
grace of reminding people that we're going to heaven.
Sikia tunaenda na nakuja.
He heard that we're going, now he's coming.
Umeshaandika utajuaje kama una Roho Mtakatifu?
Have you written that? How will you know you have the Holy Spirit?
Mtu wa Mungu, ngoja nikwambie, hata kama ningehubiri na watu maelfu waseme yule Bwana amenibariki, kama sina Roho Mtakatifu kwangu hayo mahubiri hayafai chochote.
So even if I would preach and everybody get blessed, but if I don't have the Holy Spirit, then that's nothing.
Kwa sababu hata nikifa sitaenda popote.
Because even if I die, I will not go anywhere.
Na nilipokuwa pale, Roho Mtakatifu akaanza kuniambia hata huko kanisani kuna watu Wana vitu vya kuziba masikio wasisikie vingine vinavyoendelea ili wasiokoke.
And while I was seated there, I heard the Holy Spirit was telling me that there are some people here who've got things in their ears that restrict them from hearing the word of God.
Na kuna watu tunafikiri tuko nao kanisani lakini hatuko nao.
And there are people that we think we are with in the church, but we are not with them.
Tunawaona miili lakini hatuko nao. Siku Roho Mtakatifu akitufunulia na kusema tuanze kuongea mambo hadharani na kuambia vitu vitafunguka vya ajabu.
And when the Holy Spirit will allow us to talk clearly, everything in public, maybe so many things will come out of it.
Ila kwa msaada wako ngoja utajua kama unaye Roho Mtakatifu. Mambo matatu makubwa ambayo yatakuonyesha kama una Roho Mtakatifu.
But the three things that are going to show you that you have the Holy Spirit or not are the following.
Kitu cha kwanza au tabia ya kwanza ya mtu aliye na Roho Mtakatifu,
The first thing that a person who has the Holy Spirit,
maisha matakatifu.
they live a holy life.
Haleluya.
Hallelujah.
Kitu cha kwanza cha mtu aliye na Roho Mtakatifu,
The first thing of a person who has the Holy Spirit,
Roho Mtakatifu inamuongoza kuishi maisha matakatifu.
the Holy Spirit guides them to live a holy life.
Nimesema kitu cha kwanza ni nini?
I said the first thing. What's the first thing?
Kitu cha kwanza nimesema ni nini?
The first thing I said, what is it?
Amen.
Holy life.
Mtu wa Mungu asikudanganye mtu.
So don't be deceived.
Roho Mtakatifu anapoingia ndani ya mtu anamwelekeza na kutaka mtu huyo aishi maisha matakatifu.
When the Holy Spirit enters someone, he guides them to live a holy life.
Tusome waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15.
Let's read the first book of Peter, chapter
1:15.
1, verse 15.
Neno la Mungu linasema,
And the word of God says,
bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu. Bali kama vile yeye aliyewaita alivyo mtakatifu.
but like the Holy Spirit, one who called you, be holy yourselves also in all your behavior.
Bwana yetu Kristo asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mtu wa Mungu, ukiona kama bado unachezea chezea dhambi,
When you see that you're still playing with sin, there are two things.
kuna mawili. Ama ulikuwa na Roho Mtakatifu
Either you had the Holy Spirit,
kwa tabia zako akazima,
and because of your habits, he just shut off.
you squeeze it.
You squeezed him.
Sasa unabaki sasa hivi.
Now you're just like that, void.
Ila aliye na Roho Mtakatifu ambaye anapewa afya yake yote, mtu anakimbia dhambi.
But the person who has the Holy Spirit will just will run away from sin.
Na kama unavyojua mbinguni wako watakatifu.
And as you know, in heaven there are holy ones.
Kwa hiyo walio na dhambi mbinguni hawataenda.
So sinners will not go to heaven.
Haleluya!
Hallelujah.
Na atakaye tu, unajua Yesu atakapokuja
You know, when Jesus will come,
tutamuona.
we shall see him.
Hatakuja na mabawa kama ndege.
He will not come with wings like a bird.
Kwa sababu Roho Mtakatifu ni roho.
Because the Holy Spirit is a spirit,
Hahitaji kusaidiwa na mabawa ili iruke.
it does not require wings to fly.
Tutamuona anakuja.
We shall see him coming.
Sasa kitakachotusukuma ili uende
Now, what will lift us to go
ni yule Roho Mtakatifu ndiye atakaye kubeba hii.
is the Holy Spirit who is going to lift you up.
Kwa hiyo kama huna Roho Mtakatifu atakaye kunyanyua hivi,
See, if you don't have the Holy Spirit who will lift you up, how are you going to lift up yourself?
utajinyanyua nani? Utaruka hivi utaenda.
Are you just going to jump up?
Tunarukaga hapa tufikage hata hapa.
You will jump to this level and then come down.
Kwa hiyo mpaka uwe na Roho Mtakatifu ambaye anataka uwe na maisha matakatifu, ndiye atakaye kunyanyua.
So you must have the Holy Spirit that wants you to have a holy life. Is the one who's going to lift you up.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari wa 14.
In the book of Hebrews chapter
12:14.
12, 14, it says,
Anakwambia, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye mtu hawezi kumwona Baba asipokuwa nao.
look with strength for peace with other people, such that without that peace, you will never see the Holy Spirit, the God.
Without holiness.
Without the holiness, you will never see God.
Yes. Unasikia?
So you heard that.
Huwezi kumwona Mungu usipokuwa na huo utakatifu.
You can never see God without the holiness.
Wangapi wanapenda kumwona Mungu?
How many want to see God?
Neno linasema bila huo utakatifu hauwezi kumuona Mungu.
And the Bible says, without that holiness, you will never see God.
Unaona? Kwa hiyo ili umuone Mungu unahitaji kuwa nini?
So, for you to see God, you must be holy.
Mtakatifu. Sema, e Bwana nisaidie nikuone.
Say, God, please help me so I can see you.
Ukiwa na Roho Mtakatifu atakuongoza kuishi maisha matakatifu,
If you have the Holy Spirit, He is going to guide you to live a holy life.
kwa maana yeye ni mtakatifu, na mbinguni tunapokwenda wako watakatifu.
Because He's holy. And in heaven where we're going, there are only holy people.
Kwa hiyo anatupa tabia ya mbinguni ambayo ni utakatifu.
So He gives us the attitude of heaven because He is holy.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hapa siongee uhubiri sana, uimbe sana.
Here, I'm not talking about you should preach so much or sing so much.
Haya ni maisha yako binafsi. Hata kama tutakudharau hapa kanisani tukuone wewe ndio waovyo, ila kati ya wewe na Mungu mko sawa.
Just
Mungu anasema huyu ndiye mwanangu huyu. Haleluya!
make sure that you're right with your God.
Haleluya!
You may not have to do anything in the church, but just be right with your God.
Yaani hata kama tusikie unataka kufa kwako na watu wote kanisani asije hata mmoja kukuangalia, ila Yesu anapoangalia huyu ni wangu, yeye Yesu mwenyewe anakuangalia.
Even though we know that you're going to die and nobody's going to come in to see you, but if God is saying that this is my person, then that's all you need.
Tabia ya pili ya mtu aliye na Roho Mtakatifu.
The second habit of someone who has the Holy Spirit.
Sasa hivi ninavyosema utakuwa unajiangalia, ukiona hivi vitu haviko ndani yako, usisite, njoo hapo upige makofi, utubu, upige magoti, utubu, tuombe na Roho Mtakatifu ingie ndani yako, biashara inaisha.
And these things, as I mentioned them, just look at yourself and see if you don't have these things, please just come and sit, kneel down here. We shall pray for you, and the Holy Spirit is going to enter you and you'll be fine.
Haleluya.
Amen.
Labda ulikuwa naye kwa sababu ya tabia dunia amezima, tutaomba na atafufuka na utatembea maisha matakatifu. Haleluya.
Maybe you had the Holy Spirit, but because of the things of this world, that he just disappeared, but we can pray for you and he will come back to you.
Tabia ya pili ya mtu aliye na Roho Mtakatifu.
The second habit of someone who has the Holy Spirit.
Tabia ya pili ya mtu aliye na Roho Mtakatifu.
The second habit of someone who has Holy Spirit.
Kuna mtu kama moyo, kuna mtu Roho ananishuhudia, kuna mtu kama moyo unapiga hivi, yaani kama hana amani hivi, hana kama anaogopa.
There is someone, when the Holy Spirit comes, they feel the heart is beating so very hard.
Amahoro, amahoro.
Have peace.
Kuna amani, usijali, kuna amani.
There is peace. Just have peace.
Tunaongea ni neno la Mungu.
We are talking about the Word of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunda la Roho.
The fruit of the Holy Spirit.
Mtu aliye na Roho Mtakatifu ana tunda la Roho.
The person who has the Holy Spirit, they have the fruit of the Holy Spirit.
Labda utajiuliza tunda la Roho ni kitu gani?
You might ask yourself, what's the Holy Spirit's fruit?
Haleluya.
Hallelujah.
Ili tunda la Roho hili
This Holy Spirit's fruit,
shetani anaweza kuigiza kama analo, lakini hawezi kuwa nalo kwa maana ni tunda la Roho.
the devil can disguise and pretend as if he has the fruit of the Holy Spirit, but he does not have it.
Na hata wewe mwenyewe unaweza ukaigiza kama muonekano na tunda la Roho, ila kama sio Roho Mtakatifu anayekufanya hivyo, utachoka na utaviacha.
And you may also imitate that you have the Holy Spirit, but if you don't have it, really, you just don't have it.
Haleluya. Basi tusome kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22.
Let's read the book of Galatians chapter 5, verse 22.
Chapter 15.
Chapter 15, chapter 5, verse 22.
No, 5, I'm sorry. 22 to 23.
22 to 23.
Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Neno la Mungu linasema, sikiliza tunda la Roho.
Let's hear the fruit of the Holy Spirit.
Sikiliza tunda la Roho. Mwamsho yule aliyolala. Roho Mtakatifu aweze kufundisha hivi na unalala.
When those ones who are sleeping, the Holy Spirit is talking here and you're sleeping.
Roho Mtakatifu anaongea na unalala.
The Holy Spirit is talking and you're sleeping.
La, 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 la. Hiyo ni dalili isiyokuwa nzuri.
That's not a good sign.
Sitaangalia hata ukuliko watu wasikuangalie.
I'm not going to look at you.
Niseme tu hiyo tabia sio nzuri kabisa kabisa.
Maybe people shouldn't see you. That's a bad habit, maybe. I'm not going to look at you.
Sitakuangalia ili watu wasikuangalie.
You're sleeping.
Eti mhubiri anahubiri, wewe unapata na usingizi unalala.
The preacher is preaching and you're just falling asleep. Really?
Hivi Pastor Lunda yuko hapa anavyohubiri, anahubiri, anahubiri, na wewe kwenye paka usingizi na unalala.
If Pastor Lunda is here and is preaching, and you just sit there and you sleep.
Mtu wa Mungu.
Really?
Sio vibaya kama baada ya kuamka utasema nilikuwa kwenye maono.
It's not bad if you can wake up and say, I was having a vision.
Sio vibaya.
It's not bad if you say that.
Ukisema ulipokuwa nahubiri nilipelekwa na Bwana kidogo.
As you are preaching, I got this vision from God.
Naomba niwape ujumbe niliopewa na Bwana nilipoamka.
I'm going to tell you the prophecy God told me.
Ukifanya hivyo tunasema yes.
If you say that, we say that's good.
Kama utaona ujumbe, una pepo.
But if you don't have a vision, then you have a bad spirit.
Una pepo.
Evil spirit.
Yeah. Anakuiba usisikie kitu cha kusaidia.
The demons are stealing you so that you cannot, they're stealing from you so that you cannot hear the word of God.
Yeah. Watu wa Mungu, si watu gani?
People of God. What kind of people?
Nakwambia siri za rohoni ndio hizi.
I'm telling you the secrets of the Holy Spirit.
Nilikuwa naongea na mama mchungaji asubuhi nyumbani kabla hatujaja ibadani.
I was talking to Mama Pastor before we came to church.
Mama pastor, simama kwanza kidogo.
Please stand up.
Huyu mama
This lady,
ni toka afike sasa, ngoja nimtambulishe kidogo.
let me introduce her for the first time since she came here.
Nimekaa Dar es Salaam kama miaka 20 hivi.
I lived in Dar es Salaam for about 20 years.
Kanisani kwake,
In her home church,
manake mme wake sasa
that her husband
ndiye mchungaji aliyenilea miaka 18.
is the pastor who nurtured me for 18 years.
Kwa hiyo nimetoka kwake nikaenda sasa Kigoma kambini miezi 6 na kuja huku.
So I left his place, going to Kigoma, and then I came here.
Kwa hiyo ni mama yangu wa kiroho.
So she is my spiritual mother.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mume wake na yeye azeekaki.
And her husband never gets old.
Kama mimi hivi hivi.
Just like me.
Ukimwona utasema mbona ngali na miaka 30 hivi.
If you see her, you may be like, oh, this man is only 30 years old.
Haleluya.
Hallelujah.
Asubuhi tulikuwa tunaongea.
In the morning we were talking.
Mimi nikaanza kumwambia mama mchungaji,
And then I asked her, I told her,
sikumbuki ni mwaka gani nilitoka ndani ya ibada nikaenda kuwese.
I don't remember when was the last time I left the service of God and then go to use the bathroom.
Watu wa Mungu, sikumbuki eti nilikuwa ibadani nimekaa nikasimama, ngoja kwanza niende kojoa kidogo,
I don't remember how I was in the service and then let me go peeing a little.
ama ngoja kwanza niende kunyamba kidogo.
Or maybe let me go to use the bathroom.
Sikumbuki ni mwaka, nasema mwaka sikumbuki.
I don't remember what year. I don't remember that.
Lakini kuna mtu ibada moja anakojoa mara 8.
But there is a person
Mara 8 mtu anaenda kukojoa. Una nini dada?
who pees like 8 times in a service. What do you have?
Yaani mtu kwenye ibada anasema ama niende kuweseni.
They're in the service, they're like, should I go to the bathroom or not?
Yaani unaona mtu kwa ibada anajiuliza ama ningeenda kuwese.
You see, someone's like,
Naona kama nitapatwa na haja tu. Naona tu itakuja. Ngoja ni.
if I go to the bathroom, I must go to the bathroom. They just go.
Unaona vitu vya watu ambao wana Roho Mtakatifu.
You see people, things that people who have no Holy Spirit.
Naona kama niko na bezwe mimi.
I feel like I need to go to the bathroom.
Naona kama niko na bezwe kabisa.
I feel like I need to go to the bathroom.
Itakuya tu. Hata kama iko nitaisubiria huko kuwese.
It's gonna come. I'm just gonna go when it comes.
Mtu anaenda kuwese.
I'm going to the bathroom.
Yeah. Yeah. Amonake kuwese mirongo kule.
And don't you see them at the bathroom all the time?
Uliye na Roho Mtakatifu.
You have the
Ungeenda kuwese wakati wa mahubiri.
you go into the house.
When the preacher is preaching here and there, you come, let me go to the washroom.
And wakati mhubiri kuna hubiri eti naenda kuko.
Roho Mtakatifu hata kama uko na diara ataifunga, ataifunga, ataifunga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
The Holy Spirit is gonna block your need to go to the bathroom. Even if you have diarrhea, it's gonna block it when it's preaching.
Roho Mtakatifu anafunga diare pia pia pia.
The Holy Spirit will block your diarrhea until the
Yarisha baada ya ibada.
I have the Holy Spirit.
Hayakuya sinakuya kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Diare pia na banogwa yo na roho pia filie anafunga zote.
When the Holy Spirit comes, He blocks your diarrhea and you will have no need to go to the bathroom.
Sasa Roho Mtakatifu. Kuna mama amekaa miaka 24, 24, hajawahi kukojoa, hajawahi kunya, hajawahi kula, hajawahi kunywa maji.
There is a lady who has been for 24 years. She has never given, she has never peed, she has never
Mariamu Kinyamarura, kama umjui we,
used the bathroom before.
Roho Mtakatifu. Kisa unakaoma tu. Naona maombi hapa yashiki sawa.
You just have a small like that.
Mchungaji aliniombea jana hata sijapona, hana upako.
I cannot pray. I cannot pray anymore.
Ngoja niende kwa yule Mnigeria. Mpumbavu unaona.
You're not, you're foolish.
Haleluya watu wa Mungu.
Praise the Lord.
Alafu hivi ninahubiri na mtu mwingine ameshamaliza box la biskuiti. Na ndugu bana.
While I'm preaching here, some people are just eating cookies.
Ka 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 ka.
They're just eating cookies. They finish a package of cookies while I'm preaching.
Watu wa Mungu. Vitu vya mbinguni sio mzaha.
Things of heaven are not a joke.
Kuna tabia fulani unaweza ukafikiria kama is normal, is normal.
There is a habit you may think is normal, but you have a demon.
Yeah, umeshatekwa na shetani alafu akakuweka ni kawaida kwamba wewe ni mateka yake.
The demon made you feel like it's normal, but you've already been captured by the devil.
Tunahubiri, unamaliza box la biskuiti wakati wa mahubiri.
We are preaching, you're finishing a box of cookies while the preacher is preaching.
Tunahubiri kiboksi cha juisi kimeshaishia tumboni mpiu.
We are preaching, you are filling yourself with a bottle of juice.
Bwana turehemu sana.
May God help us.
Bwana turehemu sana watu wa Mungu.
May God help us.
Na ndio maana unaona watu wanasifu, wenzenu wanalia wanaposifu, wenzenu wanabubujika. Wewe upo kama una watch movie tu pale pale.
And that's why you see when
Utawatch sana na Yesu anakuja nakuta una watch na utatuwatch, tunaenda unatuwatch.
people are getting filled by the Holy Spirit, but you're just watching and watching, and when Jesus will come, he'll find you still watching.
Biblia inasema kila jicho litamuona.
Does the Bible not say that every eye will see him?
Na hata wenyewe waendi mbinguni watamuona.
Even those ones who are not going to heaven, they shall see him.
Ndio kuwatch ninakosema.
Stop. Now your watching will be like,
Unavyowachi wenzako wanasifu na wewe utatuwatch hivi tunaenda unawatch tu.
as you're watching and other people are praising, you shall also watch as you will be going to heaven.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Tumepewa neema ya kuwa na mchungaji anayetuhamasisha kwenda mbinguni. Ni neema.
We got a grace from God of the pastor who encourages us to go to heaven.
Mtu ambaye hataenda mbinguni kweli kanisa ni biashara yake.
Someone who will not go to heaven in this church is just their business.
Nilikutana na wadada wengine kule chooni.
I also met other girls in the bathroom.
Anaenda chooni na kabegi kake.
She goes to the bathroom with her
It's handbag.
handbag.
Kufika kule chooni anafungua handbag.
And when she goes to the bathroom, she opens her handbag.
Perfume ya kwanza pale.
Her first perfume.
Hii ni ya mdomoni.
This is for my lips.
Mdomo hapana mi sawa. Yeah. Ni maana ya kinywani.
Of the lips.
Anachukua kwanza ile anapuliza mkinywa.
She got it. She gets a deodorant and she sprays in her mouth.
Yaani ana spray umu mkinywa.
She sprays right inside the mouth.
Nimeshawaona huko chooni.
I've seen them in the bathroom in this church.
Wa kanisa hili. Siseme wa Tanzania.
Not from Tanzania.
Hivi mahubiri anahubiri anaenda kwa perfume mkinywa.
While we are preaching here, they're going to spray in their mouth.
Anachukua kingine.
And the second, take another one, lipstick, they put also the makeup, everything.
Anachukua kisu. Ndio anaingia pale sasa amtishie Lunda sasa.
Now they go now to see Pastor Lunda.
Lunda anahubiri hapa, ndio anaingia pale.
Lunda is preaching.
Malaika wa baharini anaingia.
And now the angel of the lakes come, of the seas come.
Watu wa Mungu, mbinguni sio mzaha.
Heaven is not a joke, people.
Mtu aliye na Roho Mtakatifu hawezi kufanya uchafu wa namna hiyo.
Someone who has the Holy Spirit cannot do such things.
Yeah. Ama niache na wakosea.
Should I stop?
Watu wa Mungu.
People of God.
Simuona huyo Pastor Lunda huyo.
Don't you see Pastor Lunda here?
Ana miaka 70 na kidogo ameenda.
70 years is.
Lakini sijawahi kuona anahubiri hapa na bumai, eti anahubiri na kunywa bumaji.
But I've never seen him preaching here with a bottle of water drinking.
Anahubiri na kunywa bumaji. Mnamuonaga?
Have you seen him here?
Eti Pastor Lunda na miaka yake eti anahubiri na kaboto kamaji.
Pastor,
Anashushia mahubiri na maji.
with this age, does he preach with a bottle of water, drinking, taking sips?
Umeshamuona Lunda? Asa wa Kristo humo sasa.
So now,
Mabido yanaishaga ya kunywa maji.
the believers, they've got bottles.
Hicho kiu unakitoa wapi hatujui.
Where do you get your thirst?
Hawana kiu ya Roho Mtakatifu.
Nenda wahubiri wa Afrika na sehemu zingine, kama wachungaji wako 6 na maji yanapangwa 6 pale.
Go to Africa. People, they are preaching with, if there are 6 people with 6,
Yeah. Jadela hauko naona ku Burundi. Wahubiri wako, bazee wako 7 na maji yanawekwa pale 7 7.
7 elders with 7 bottles of water.
Na wanakunywa na huko wanahubiri.
And they drink as they are preaching.
Huu ni ukame wa Roho Mtakatifu.
Is that the Holy Spirit's kingdom?
Siku mkiona nimeanza kunywa maji huko kanisani, sema mtumishi ameondoka roho. Mniambie kabisa.
When
Maana roho ameshaondoka, hayuko tena.
you see me start preaching here while sipping on water, know that the Holy Spirit has already left.
Waimbaji wanasema baba sauti na anasema sisi tunakunywa sio nani, ni sauti.
The singers are like, that we do drink because of the voice.
Na mbinguni mtaimba sauti na maji.
In heaven also you'll sing with your voice, I mean with the water.
Haleluya, watu wa Mungu. Roho Mtakatifu anatufanya namna nyingine.
The Holy Spirit changes our lifestyle.
Vitu vingine tunaona kawaida, lakini kwa sababu ya ukame wa Roho hayuko, ndio maana kunafanyika maajabu ajabu ambayo tunafikiri ni kawaida.
Some things we do, you think they're normal, but they're not normal. It's only because of the demons in our life.
Hebu sema tunda la Roho.
Now say the fruit of the Holy Spirit.
Sema tunda la Roho.
Say the fruit of the Holy Spirit.
Mmoja tusomee kitabu cha Wagalatia
Let one person read for us in the book of
sura ya 5. Mtu mmoja tusomee haraka sana kitabu cha Wagalatia.
Galatians chapter 5.
Ama acha nisome mwenyewe, niko na Kiswahili kizuri. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23.
Galatians chapter 5, verse 22 to 23.
Sio ya simu. Ninakwambia tunasomaga Biblia za simu. Kaa chini.
Not
Soma Biblia ya simu.
read.
Biblia ya simu hapana, Biblia makaratasi.
Not on the phone.
Soma ile ya Kiingereza uliyopewa na mchungaji yuko hapa.
Read on the Bible.
Basi acha nisome Kiingereza.
Amen.
Galatia chapter 5 verse 22, it says, but the fruit of the Spirit,
Ndio. Listen carefully. If you don't have Bible, listen to him.
but the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long suffering, gentleness, goodness, faith, and verse 23, meekness, temperance. Against such here is no law.
Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Kiswahili kinasema lakini tunda la Roho ni upendo. Sema upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Love, say love. Joy. Peace. Patience. Kindness. Goodness. Faithfulness. Gentleness. Self-control.
Yako mambo 9.
There are 9 things there.
Hivi vitu huwezi kuwa navyo kama huna Roho Mtakatifu.
You can never have these things if you don't have the Holy Spirit.
Kwa sababu kukosa Roho Mtakatifu.
Because lacking the Holy Spirit,
Hivi Kristo akisikia mwenzake amemsema kakitu ambako ni kabaya, ameona ni kabaya,
If a Christian hears someone say something bad about them, there is no patience.
hakuna uvumilivu, anawaka kama moto wa volkano.
They get ignited like a volcano.
Roho Mtakatifu, tunda la Roho,
The Holy Spirit, the fruit of the Holy Spirit, patience, peace, goodness,
uvumilivu, amani, utu wema, fadhili, hivyo hivyo.
gentleness, all that.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Unaona kanisa la Mungu, hizi ni tabia.
You see the church, these are the habits.
Maana yake unapokuwa na Roho anaweka hii tabia ndani yako,
So when you have the Holy Spirit, He puts these inside you.
utajikuta una furaha.
You find yourself joyful.
Kuna mtu yuko kanisani unauliza, amesikia habari baba yake amekufa yule au?
There are some people who are in church and you may ask yourself, did they hear that their father died?
Maanake mtu anaingia kanisani anatoka, hatujaona jino lake.
They come to church and leave the church, we've never seen their teeth.
Yaani hata kama tunaimba mtu afurahia hata kuimba.
Even though we sing, they're not happy about singing.
Tuseme amina, hata aseme amina tumuone.
We say amen, but we don't see them say amen.
Hebu sema furaha.
Say joy.
Unaonaga Pastor Lunda,
You see Pastor Lunda,
huyu baba anapitiaga nyakati ngumu sana.
this man gives us some,
Sometimes pass through hard times sometimes.
he passes through her time.
Pastor Lunda sio malaika.
Pastor Lunda is not an angel.
Bili zote unazozilipa na yeye anazilipa.
The bills were paid, he also pays those.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini hivi mmeshawahi kumwona na sisi wote tukasema wale ya pastor inaonekana huyu bwana na vitu vingi kukichwa kabisa, tunaona hana furaha.
But have we ever seen him say that the way he looks is having too much things going on inside?
Hivi mmeshawahi kuona mabadiliko tukajua yawezekana stress zimemzidi. Tumeshawahi kumuona hivi.
Too much stresses. Have you ever seen him in that situation?
Na wakati mwingine anaumwa tujuagi kama anaumwa.
And sometimes he gets sick and you will not even know that he's sick.
Na Mungu alivyo pale anapoumwa ndio mama anakola, baba njoo nichukue nipike hapo.
But others, when they get sick, that's when now you take me to the airport, I'm sick.
Baba njoo nichukue, uje ninaama uje unihamishe. Na hapo anauma.
But he's not sick.
Hata kuonyesha anaumwa.
Even if he's sick, he's not going to show it.
Nasikia mama I come.
You will call him and be like, I'm going to come right now.
Kumbe alikuwa kitandani na atakapokuja hautajua alikuwa kitandani.
He will be feeling the pain, but whenever he comes, you won't see that.
Na uso wake hautaona umekunjamana.
Even his face is not going to frown.
Roho Mtakatifu anamfichia aibu.
The Holy Spirit is hiding that
Haleluya, haleluya. Ndivyo alivyo mtu aliye na Roho Mtakatifu.
how a person who has the Holy Spirit lives.
Anapitia nyakati ngumu, lakini Roho anafunika.
Pass through so many things, but the Holy Spirit covers it.
Haleluya, haleluya. Rika sikalaba. Ila wewe unataka kama umekasirikishana na Lea
But you want, when you fought with Leah,
na kanisa lote unakasirikana nao.
the whole church, you're gonna be fighting with the whole church up.
Maanake kila mtu ataona una hasira.
Everyone will know that you are really angry.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Yeah. Hamjui Roho.
You don't know the Holy Spirit.
Watu wa Mungu, mtu kama yuko na Roho Mtakatifu, hata kama anapitia nyakati ngumu,
If someone has the Holy Spirit, even though they are going through hardship, the Holy Spirit empowers them
Roho anamtia nguvu kiasi kwamba hata shetani asijue kama unapitia wakati ngumu.
to the point that the devil will not even know that they are passing through hardship.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ni tabia ya Mungu.
That's a habit of God.
Na wewe
You
umekoseana na Mackenzie
fought with Mackenzie.
mpaka Melissa ajue tumekoseana.
Melissa must know that you fought.
No, when I'm in a little misunderstanding with someone, you must go to contaminate another one. You see that one is not good.
Mkivurugana na mtu unaenda kuambia mtu mwingine, unajua huyu, unaenda kwa Lunda, unajua huyu, unamjua Mackenzie, kulikuwa hiki na hiki.
After telling Eliza, you move to Lunda. Lunda, you know Mackenzie. He did this, this, this. After that, Mama Martina, you know Mackenzie.
Anaenda mama Mackenzie, unajua Mackenzie sijui vile yuko anahubiri pale, anahubiri hivi na hivi, huyu mtu acha tumuombee.
I don't know what he's preaching over there. He did this, this, this. This man, let's pray for him. And are you asking for prayer or you are only just doing the devil business?
Uko naomba wakuombee ama ni shetani ndio anakukimbiza huko?
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah.
Hebu sema tunda la Roho.
Say the fruit of the Holy Spirit.
Tunda la Roho.
Fruit of the Holy Spirit.
Unakuwa na nguvu ya Mungu.
You have the strength of God.
Hata kama unaumwa, lakini Mungu anakutia nguvu.
Even though you're sick, you are still having the strength.
Hata kama unakosewa, ila Roho anakutia nguvu.
Even if you are
Neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, neno la Mungu tamu, tamu sana. Kulikuwa waimbaji wengi kule Kongo kule
There were so many singers in Congo and also in Tanzania.
na kule Tanzania. Akikoseana na mwimbaji mwenzake,
If they had a misunderstanding with someone else,
na sitaimba hiyo kwaya sasa,
and that day they will not sing.
na sitasolo sasa, naimbia.
I'm not going to preach again. I'm not going to sing again.
Hauna roho hata ng'aa.
You have no Holy Spirit at all.
Yes, unaweza ukasema kwa sababu roho yangu haiko sawa, ngoja nitengeneze kwanza alafu ndo nirudi.
You might say, because my heart is good, let me repent, and then I'll come back.
Lakini wewe ukaacha kazi ya Mungu kwa sababu wamekusema,
But you left the work of God because they say something about you.
hauna roho.
You have no Holy Spirit.
Manake haumpendi hata yule uliyekoseana naye.
That means you don't even love the person you had misunderstanding with.
Kama ungempenda ungemjia kwa upendo, mnatengeneza vinaisha,
If you love them, you would have approached them and repented everything.
na kazi ya Mungu inaendelea.
And the work of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Hivi mnafikiri sijamkosea Lunda?
So you think I've never done something wrong?
Miaka yote kama 6 kama 5, nafikiri sijawahi kumkosea Lunda?
You think I've never done something wrong against Ruda?
Kwani nimekuwa malaika?
Am I an angel?
Nimeshamkosea.
I've ever wronged him.
Ndo akaja kukwambia MacKemsi amenikosea.
So did he ever tell you that I wronged him?
Alikuja Lunda akakwambia MacKemsi did something bad to me. This guy, I don't know how short the guys are.
Did he ever come to tell you that Mackenzie sijui amefanya?
Ameshakwambia sijui watu wafupi wakoje hivi, kale kajamaa kananisumbua sana.
Has he ever told you that short people so many problems?
Ameshakwambia.
Has he ever told you that?
Lakini nafikiri sijamkosea.
But you think I've never wronged him?
Miaka 6 5 nafanya kazi na mtu, mnafikiri hatuwezi kukoseana?
5, 6 years working with someone, you think there's no wronging each other?
Ila kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, ndio maana hata nikimkosea hautajua.
But because the Holy Spirit is there, that's why even when I wrong him, you will never know.
Haleluya!
Hallelujah.
Hata kuja kukuambia, kwa maana hauna msaada wa kulitibu hilo.
It's not going to tell you because you have no assistance from me.
Sitamwambia mke wangu kwa sababu yeye hana msaada wa kulitibu hilo.
I'm not going to tell my wife because she cannot heal me from that.
Nitamwambia Roho yule yule.
I'm going to tell you the Holy Spirit.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Na jambo la mwisho tunamaliza.
And the last thing we're going to finish with,
Hivyo ujiulize, hivi hili tunda la Roho ninalo kweli?
really ask yourself, do I really have that fruit of the Holy Spirit?
Jambo la mwisho ni Roho mwenyewe anashuhudia ndani ya mtu, niko humo ndani yako.
And the last thing,
Roho mwenyewe anashuhudia ndani ya mtu, niko humo ndani yako.
the Holy Spirit himself witnesses that he is inside you.
Haleluya, watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Mmenielewa hapo eh?
Did you understand me there?
Nimesema jambo la kwanza, Roho anakupa maisha ya utakatifu.
The first thing I say, the Holy Spirit gives you a holy life.
Jambo la pili, Roho Mtakatifu anaweka tunda la Roho ndani yako.
Second, the Holy Spirit puts the fruit of the Holy Spirit inside you.
Na jambo la tatu, Roho Mtakatifu anashuhudia yeye mwenyewe ndani yako kwamba niko humo ndani yako.
And the third thing, the Holy Spirit manifests himself, or he witnesses that he is inside you.
Pastor Paul, tusomee kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 16.
Let's
Warumi sura ya 8 na mstari wa 16.
read Romans chapter 8, verse 16.
Ya 18, 16 hadi 17. Neno la Mungu linasema hivi.
16 to 17.
Nasoma naanza Kiswahili.
We start with Swahili.
Hallelujah. Ya, neno la Mungu linasema, naanza 16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu, na kama tu watoto basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, na tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye.
This.
The Spirit itself bears witness with our spirit that we are the children of God.
Yes. Yes.
And verse 17 says, and if children, then they are heir of God and joint there with Christ, if so be that we suffer with him, that we may be also glorified together.
Amen. Hallelujah.
Amen.
Je, Roho Mtakatifu anashuhudia humo ndani yako humo?
Does the Holy Spirit witness himself inside you?
Hii ni maana yake ni ushahidi wako wewe mwenyewe na Roho Mtakatifu.
This is your testimony between you and the Holy Spirit.
Siri yenu. Hivi Roho Mtakatifu anakuambia niko humu ndani.
Does the Holy Spirit tell you that he is inside you?
Watu wa Mungu, tukitaka kanisa hili liwe kanisa takatifu,
People of God, if we want this church to be a holy church,
na wewe mwenyewe ukitaka uwe mtakatifu,
and if you want to be holy,
omba sana Roho Mtakatifu aishi ndani yako na wewe uishi maisha ya Roho Mtakatifu.
Pray so hard such that the Holy Spirit can live in you.
Na utaona hata maisha ya Kikristo yamekuwa mepesi.
And you'll see that the Christian life is going to be easy.
Utadharau hata vitu vingine ambavyo ulikuwa uvidharau.
You will be able to ignore other things that you never used to ignore.
Na utaona na heshima yako hata katika Ukristo inapanda.
And you'll see that
The value.
your value of Christianity is raising up.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah.
Sitaomba msamaha kama nimekukosea na sijakukosea.
I'm not I'm not going to apologize if I've done you wrong.
I didn't do anything wrong to you.
I've sijakukosea.
Nimeongea neno la Mungu. Haleluya.
I say the word of God.
Na hili kanisa hili ndio linaleta uamsho katika Nova Scotia.
And this church is the church that's bringing revival in Nova Scotia.
Na hili kanisa uamsho unakwenda mpaka Canada.
And this revival is going out to all Canada.
Na watu watajua hapa ndipo paliposhuka nyota ya Roho Mtakatifu.
People will know that here the star of
Haleluya watu wa Mungu.
Right?
Nilifikiri hapo tutapiga amina ya nguvu na vigelegele.
I thought you were
Nasema hapa ndipo patashuka nyota ya Roho Mtakatifu. Na uamsho unazagaa Canada yote. Haleluya.
Revival will spread all over Canada.
Ila uamsho unakuja pale tunapojiandaa.
But the revival comes when we prepare ourselves spiritually.
Kiroho. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akubariki sana.
May God bless you so much.